Habari, kwa majina naitwa Happiness Charles Mtuya, mimi ni massage therapist. Leo tutatizamia zaidi kwa upande wa madhara ambayo yanapatikana wakati wa ufanyaji wa massage, hasa kwa watu ambao hawana utaalamu wowote katika kufanya hii kazi. Kwa mfano sisi ambao tunafanya hizi massage, kuna viwango ambavyo haturuhusiwi kabisa kufanya. Mfano kufanya mazoezi yale ambayo anatakiwa kufanyiwa mtu ambaye ana stroke, yale mazoezi ambayo anatakiwa afanye maphysiotherapy, sisi hatufanyi, haturuhusiwi kufanya. Kwa sababu kuna vitu lazima usome kiundani kabisa, ujue namna ya kuvidadavua ili uweze kufikia lengo. So kwa mtu ambaye yuko nyumbani, mfano hawezi kumfanyia mtu masaji ya deep tissue. Deep tissue ni masaji ya nguvu, masaji ya watu ambao unakuta anasikia maumivu, anatamani kama akandamizwe sehemu, anahisi anaweza akapata ahueni. Ni hatari sana kuweza kumfanyia mtu masaji ya nguvu, kwa sababu unaweza kumsababishia maumivu makali au mvunjiko katika maeneo ya viungo vyake. Inawezekana wewe ukawa na uzito mkubwa sana. Mfano kuna wale watu ambao unakuta mtu analala chini anaomba akanyagwe mgongo na mtu yeyote tu. Sasa unaweza ukakuta mtu akamkanyaga, labda yeye ana kilo nyingi, akaenda akalengesha mguu wake kwenye uti wa mgongo, then akakanyaga kwa kutumia ule uzito wake wote, akamsababishia madhara makubwa sana ambayo yataweza kumletea ulemavu wa maisha. Ni vyema basi ukaenda kwa wataalam, at least hata unaweza kufanya mgongo peke yake tu, au ile sehemu ambayo unahisi ina maumivu ndo unaweza ukaconcentrate, ukatoa maelekezo vizuri, wakakuhudumia hiyo sehemu tu. Wakati mwingine mtu anashindwa kwenda sehemu za massage kwa sababu ya kipato, lakini kama una at least unaweza kuafford hata kufanyiwa massage ya sehemu husika tu ambayo ina maumivu, sio lazima ufanye mwili mzima. Madhara ambayo yanaweza yakapatikana mbali na kuvunjika, kupata majeraha, kushtua baadhi ya misuli ambayo baadaye madhara yake yanaweza yakaja yakaonekana baadaye sana. Lakini pia ni nini kitumike wakati wa kufanya masaji? Ni lazima mtu ambaye anafanya masaji hakikisha anatumia mafuta ambayo yamethibitika, yako sokoni muda mrefu, au yanatengenezwa na mtaalamu au kuchanganywa na mtaalamu ambaye ni mzoefu katika shughuli hizi za masaji. Kama sisi Happiness Massage, basi itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kukufanya uweze kuboresha afya ya ngozi yako, afya ya mwili wako na usipate madhara baada ya hiyo masaji ambayo mtakuwa mmefanyiana.